Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha tukaweza kubakia katika sehemu hizi kwa kupeana tena nasaha katika dini ambayo inastahiki kutoa nasaha, kwani nasaha zipo kwenye dini yetu, tofauti na watu huzichukua nasaha za wazee wao wakaacha nasaha za dini. Ikiwa nasaha za wazee wetu zitafanana na za dini, basi hizo ndo nasaha nzuri. Lakini kuna baadhi ya watu hupenda kuchukua nasaha kutoka kwa watu kabla ya kuchukua nasaha kutoka kwa dini, kwa sababu ikitoka ndani ya dini nasaha hizo ndiyo nasaha bora, hizo ndiyo nasaha zenye maelekezo, na watu tunatakiwa sisi tuchukue nasaha kutoka kwenye dini. Leo mila zinafanya kazi, watu nasaha zao zote wanachukua kwenye mila zao, nasaha zao wanachukua kwa watu wao walioamini, wakaacha imani sahihi ya itikadi ya bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha katika dini hizo ndiyo nasaha zitawapelekea watu maisha ambayo ya murua kabisa, maisha yenye salama. Sasa insha Allah leo tutazichukua nasaha kutoka kule kule zinakochukuliwa kikawaida ndani ya maisha yetu kwa mujibu wa imani yetu. Nasaha hizo ina maana lazima tuzitoe katika dini yetu na kuonyesha kwamba jambo linalotokea au linalopokelewa kutoka kwenye dini, basi hilo ndiyo jambo ambalo Mwenyezi Mungu anaridhia, na watu wakifanya watapata baraka na mwelekeo utakuwa mzuri, na madhara yataondoka, manufaa yatapatikana. Tungelikuwa tunachukua mambo yetu kwenye dini tungenufaika vizuri sana, lakini manufaa yanaondoka kwa sababu watu wanachukua mambo kutoka kwa makafiri, wanachukua mambo kutoka kwenye mila zao, wanachukua mambo kutoka mitaani kwao, wanachukua mambo kutoka kwa watu wao ambao wao wenyewe wanawaona kwamba hawa ni watukufu. Inshallah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutarejea tena kumtakia ziada za khairi bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutahusiana au nasaha zetu zitakuja moja kwa moja katika suala lazima la wanawake wenye michango mizuri katika mambo ya ndoa. Wanawake wenye michango mizuri katika mambo ya ndoa. Maana wengi hufikiria kwamba hakuna wanawake ambao wataweza kutoa michango mizuri, na wengineo baadhi yao wanawake wameshajiweka kwamba sisi kazi yetu kutoa michango mibaya tu, lakini kumbe wapo wanawake wanaosifika kwa kuleta michango mizuri, hususan kwenye mambo ya ndoa na mambo mema mengineyo, kwa sababu sio ndoa tupu, lakini tunaizungumzia ndoa na vishawishi vya wanawake wema wanaozisaidia baadhi ya ndoa zisivunjike, na wakatoa michango yao ikiwemo mali yao, maarifa yao na maelekezo ya hali yoyote, mradi wanachangia ndoa zinapata kutulia. Na wanawake ndiyo wenye sifa ya utulivu, wao ndio wanaoleta utulivu. Na ukiona vurugu limekuwa kubwa, wanawake hawakutulia. Sio walosifiwa katika Qur'ani, ni wale ambao wanawake ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyatamka maneno. Maneno hayo yanakuwa yanaonyesha wazi kwamba hayo ni maneno ambayo yanapelekea onyo kwa wanawake waovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma taraktu min ba'di fitnatu adaru ala rijali minan nisaa, sijapatapo kuacha fitna, fitna ambayo yenye madhara kama wanaume Naondoka, Mtume anasema naondoka kama nyinyi wanaume kukuachieni fitna. Naondoka wanaume, nimekuachieni fitna yenye kukuleteeni madhara. Ni nini? Fitna gani hiyo? Hakuna fitna nyingine yote isipokuwa wanawake. Wanawake wameonekana ni fitna ambayo inaleta madhara. Je, ndio iwe hakuna wema, wanawake wote ndo wabaya? Lakini orodha kubwa sana ya wanawake wanachangia maovu, na siwezi kuyataja mema yao kabla sijataja mabaya yao, ili yule mbaya ajitambue kama mie ndiye mbaya na mie ndiye ninayechangia kwenye ubaya. Kwa hiyo sikiliza makini mwanamama, tega sikio lako. Lakini tuangalie hawa wabaya, kwa nini wanasifiwa kwa mabaya na mabaya yao yanakuwa, na wanawake wakilishughulikia jambo wanaonekana wanafanikiwa. Je, wanawake wangapi wameshapoteza jamii, umma umepotea kwa sababu ya wao wenyewe wamepotea, wakaharibu, wakapeleka michango yao katika maovu, na maovu hayo yakafana. Leo ukitizama unaambiwa Mrs Tanzania sijui, unakuta wanawake ndio ambao watakaokaa utupu na wanaume wakapasisha. Kundi la wanawake liso haya, halioni haya, linajipanga mistari wakiwa na suruali za ndani. Kwa hiyo kila mmoja anatizama suruali ya ndani imemkaa vipi. Nikizungumza suruali ya ndani si buga, mnakuwa mshaelewa. Kwa hiyo inatizamwa ipi imempita wapi, yupi imempita wapi, na nyingine inakuwa kama sehemu ya nyuzi. Mwanamke haoni haya, na hatujaona maonyesho ya warembo wanaume, hilo hatujaliona. Wakakaa wanaume wazima wakavua nguo zao na wao wakaonyesha sehemu zao, nani ambaye anayo kubwa. Sawa eh? Lakini wanawake wamefikia hapo. Nani ambaye amezidi sehemu yake ya siri, au nani yake iko vizuri zaidi? Jamani, hili ni jambo kubwa sana, na haya ndio yanoleta maafa katika jamii, na haya ndio inosababisha Mungu achukie. Kwa hiyo unaikuta orodha kubwa ya wanawake waliojipamba, wanene, wembamba, wa hali zote, unawakuta wanawake ndio ambao wanadhalilishwa na wao wenyewe wanaona wako tayari, na michango ikitoka, matajiri wakitoa magari, wakitoa pesa zao kuwachangia au wende kwenye miji mbalimbali wakafanye mashindano, nani mrembo zaidi. Na ubaya zaidi basi, wazungu wenyewe hasa wale makafiri si sana kushughulika na mambo haya. Mara nyingi sana Waafrika ndo wanaodhalilishwa hivi. Wanawake wa Kiafrika ndo wanaodhalilishwa kwa sababu wazungu walitaka wazi kueneza mabaya yao, wale makafiri waeneze mabaya yao. Kwa hiyo unawakuta watoto wa Kiislamu ndio ambao wanaitwa Mrs Tanzania, wanawake. Sasa je, hii ndiyo michangio yao ya mabaya? Sijapatapo kuacha fitna yenye madhara kwa wanaume kama kuwaachia wanawake. Mtume anasema nimewaachia wanawake, lakini fitna ambayo ina madhara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni vikubwa. Wanawake wana vitimbi vikubwa. Laitani kama vitimbi vyao watavitumia katika njia za kheri, wanawake watafanikiwa. Na wapo waliofanikiwa ndio ambao nitawataja waliofanikiwa katika vitimbi vyao. Lakini vitimbi hivyo wamevitumia katika njia ya kheri, na walofeli ndo hao wanojiweka wakajianika wakapasishwa. Nani kapasi zaidi? Nani kakaa utupu zaidi? Wangapi wanawake hivi sasa wanaonekana sura zao zimebadilika kwa kuchuna nyuso zao?
Wanaume na mashaka yote, lakini humkuti tena mwanamume akawa anachuna uso ili awe mzuri. Na akitokezea hivyo tena ndo hao vijana wale wanaoitwa mayoo. Lakini orodha kubwa ya wanaojichuna nyuso ni wanawake. Orodha kubwa wanaojibadilisha nywele zao ni wanawake. Orodha kubwa inaonekana mpaka wanauza miili yao zaidi kuliko wale ambao wanaume wanaitwa watoto si riski. Wanawake ndo wanaonekana orodha kubwa ambayo wanaiuza miili yao. Watu wamehama kwenye miji yao, wanakwenda kwenye madanguro, wanafanya uhuni, na wanaume wanaohakika kwamba kwa kutokana na shida zao za matamanio watamaliza kwa wanawake hao. Mpaka anafika mwanamke kumwekea mkono mwanamme, anamwambia angalia kama umeridhika. Na mwanamme anapeleka mkono, nimeridhika, hapa sijaridhika. Mwanamke mwingine anatoa sauti, kama hujaridhika tizama na huku basi. Imekuwa watu kama wanachagua maboga. Hatari kubwa sana, balaa imeingia. Hizi ndiyo shari za wanawake ambao baadhi yao wengi wamejitia hivyo, wanawadhalilisha na wanawake wengine wema hauonekani wema wao, wanawatia aibu wanawake wenzao, wema wao hauonekani. Lakini leo tutauzungumza wema unaofanywa na wanawake wenye kuzituliza ndoa na mambo ya kheri mbalimbali. Na ndiyo maana wanawake mnaonekana wabaya kwa sababu wema mmekuwa kidogo, wabaya ndo wamekuwa wengi. Wanawake wangapi washayafanya mambo makubwa sana, na wengine hata kutubia hawataki, kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hawataki. Ngoma haifani kama haina wanawake bwana, kabisa. Ngoma kama haina wanawake haifani, na wanaume wanajua wazi tukipiga ngoma wanawake watacheza. Kuna ngoma inaitwa Mbwa Kachoka Benio. Mbwa Kachoka mtaiweza nyie? Huyo mbwa kacheza mpaka kashachoka. Sikwambii we mwanadamu tena utaiweza wapi ngoma hiyo? Basi ngoma hiyo Mbwa Kachoka, ukiziona ngoma zinadumu, wanaozitunza zaidi ni wanawake kuliko wanaume. Wanaume wanajua kupiga tu, lakini vifaa vikimaliza watavinunua wanawake. Mpiga ngoma akigoma ataendewa na mwanamke, maana akiendewa na mwanamume mwenzio hamfahamu. Wanawake wangapi pengine na umo sasa hivi mmo, lakini Mungu tu tena atusamee. Wangapi mshamwendea mpiga ngoma? Mama, babu piga, piga babu, ndo nini? Na mpiga ngoma akiambiwa hivyo, vipi? Piga babu, ndo usojija, ndo ushaivunja mara ile na ilikuwa imekolea. Na mpiga ngoma, miadi yetu saa 12 iwe ishakwisha, kodi yetu mpaka 12 na kibali kimekwisha. Maana haya maovu pia yana kibali, eh? Maovu pia yana kibali, na kibali kimekwisha. Akachukue chengine. Nitakwenda mie, mwanamke asema bora niende mie ndo nitapewa haraka, nyie mkenda wanaume mara mtazungushana. Maana anajua akenda yeye atafanya vitu vyake. Inna kaida kuna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa baba. Kwa hivyo akenda pale atajichezesha chezesha, wakati mumewe anashindwa kumfanyia hivyo, atapeleka na macho, hebu nipeni hicho kibali, nipeni, msitutimbe, tuna shughuli yetu leo, tumefurahi. Basi akipewa kibali, mpiga ngoma atasema lakini kodi imekwisha. Babu wewe imekwisha, kwani unachotaka nini sasa? Unachotaka kitu gani? Hizi pesa sasa hivi pesa kidogo. Haya, mwingine ataulizwa weje? Mpiga ngoma anasema mimi siwezi kupiga kwa sababu sijapata pombe. Kampeni jamani, anywe kidogo tufurahi na sie. Kwa hiyo wanawake wanatoa sauti mpaka mpiga ngoma anakwenda kutafutiwa pombe. Basi mpaka mpiga cherewa na yeye anavoringa anasema mimi sipigi cherewa. Una nini babu, hujala?
Kama tukakuchukulia kula hujala, nishakula, lakini bwana mimi wenzangu wote wamefaidi. Kwa nini wamefaidika? Wamepata wanawake, mimi sijapata. Wewe ukishapiga njoo ndani na mimi. Wanajitolea kwa mambo ambayo hayafai. Anamwambia mpiga cherewa, ukishapiga njoo nani na mie. Hebu piga basi, anamkalia chini yake, piga nikuone, hebu piga, piga kidogo. Utafikia anambembeleza, utafikia anambembeleza mtoto. Basi bwana anaguswa guswa hivi, piga. Sasa ile akipiga ile anapeleka makalio yake kuna kucherewa. Yule bwana anapiga cherewa chini ya makalio ya mwanamke. Shetani kajaa. Shetani kajaa. Tena hapo na nyimbo za mikasa, huo mtende unachanua, ukitaka kuchanua anajipeleka yeye mwanamke, unaonekana ndo mtende unachanua huo. Akifika kwa mwanamme basi huo mtende unachanua, au mpigaji ngoma anaonekana mwanamke anaonyesha ishara ya kwamba mtende unachanua. Yeah. Haya yote ni michangio ambayo ya kuonyesha kwamba hali mbaya, na watoto wanaona na vizazi vinarithi haya. Kwa hivyo watoto, unamkuta mtoto mdogo kajifunga kibwebwe, hajawa mwari, mdogo kabisa, pengine ana miaka 5, 6, 7, wa kike tayari anajifunga kibwebwe na anacheza hivi. Anacheza kwa sababu kamuona mama yake, kamuona dada yake mitaani. Na mama yake akimwona si amkataze, asema mtoto umependeza, hebu mleteni kistuli kabisa. Kawa mtu mzima na anapojua kucheza kuliko mie mama yake. Kwa hiyo hawa ndio ambao wanayechangia baadhi yao yawe makubwa, maovu yawe makubwa. Kwa hiyo kama wapo watenda wema wanawake maskini wanadhalilishwa, hawajulikani kama wanatenda wema, kila wanalolifanya wanaonekana silo. Na ndio maana tukitoa mawaidha, tukiyasema habari za wanawake, wanawake wengi wanapiga kelele kwa sababu si wenye kutenda mema. Wale ambao wenye kutenda mema husema hapa imezungumzwa haki, lakini wale ambao si wenye kutenda wema, kazi yetu kuambiwa si tu kila siku, kwa sababu wanayo. Lakini na sie tunao, tutawaeleza. Kufata sio amri yetu sisi, kazi yetu kuwaeleza tu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia wataongoka. Lakini hatari ndo hiyo. Hayo ndiyo mambo. Wanawake wangapi hivi sasa wameacha shughuli mbalimbali za kufanya kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu? Wana masaluni sasa, wanakaa kwenye masaluni kwa mitindo mbalimbali ya kuuza sehemu zao za siri. Imekuwa sasa vile vile wanaweza kuwatengeneza ndevu wanaume na nywele pamoja na sharubu, na ukitaka na gharama ya kutengenezwa sehemu zingine za siri vile vile ipo. Kwa hiyo mwanamama amkamata mwanamme sehemu ya siri na akiondosha mambo, baadhi ya mambo yalikuwemo kwenye sehemu za siri, na huku makisi si mumewe huyo, wala hahusiki naye, hafai kabisa, ni haramu kuyafanya hivyo kwake yeye, lakini mradi wapate pesa. Wangapi na wangapi tunawaona wako katika saluni zao, mtu ayuko kwenye saluni anamkata mwanamme, halafu anaambiwa lete 500 ya nyongeza. Baada ya hiyo alivyofanya kazi yake kuna 500. Hiyo 500 ya nini? 500 ya kupanguswa panguswa na kubusiwa busiwa. Ndio maana ukaona baadhi ya wanaume sasa wamehamia katika saluni ambazo wanawake wapo. Katika miji zishafika, hapa Zanzibar zipo tele, usitake nikutajie pahala gani kabisa. Unamkuta mwanamke ana tena. Ramadhani iliyopita nilipita katika hizo sehemu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jamaa anapigwa vikofikofi hivi, kashamalizwa kufanywa shaving, anapigwa kikofikofi, halafu inakuja na vibusubusu hivi vya muda muda. Hii ndiyo hatari. Wanawake hao washawafanyia mabaya mangapi wanawake wenzao?
Wengine wamewauza kwa wanaume. Anachukuliwa mtoto, anafundishwa ukahaba, akishafundishwa ukahaba anachukuliwa mtaani, utakwisha, mtoto wako anaharibiwa na mwanamke huyo ambaye na yeye kashazoea, yeye mwenyewe kashaharibika, sasa anaharibu na wengine. Atachukuliwa mtoto wako mwari, halafu mpaka asiwe mwari tena, awe yumo tu. Anachukuliwa, anapelekwa, anaonjeshwa raha za kidunia, mara kapakiwa kwenye gari, mara kanunuliwa chipsi, mara kanunuliwa dhahabu, wanaume na wao wameshika mambo haya, kuyaacha hayataki. Magari wametia vioo kiza, baadhi yao magari wametia vioo kiza. Si kila alotia vioo kiza labda ni muhuni, lakini percentage kubwa ya watu waliotia gari vioo kiza, lengo lao kubwa ni mambo ya ufisadi. Kwa hivyo akishatiwa mle mtoto wako au dada yako au dada yangu au mke, akishaingizwa mle, wallahi humuoni tena. Anaambiwa umemuona jamaa yako? Namuona. Hakuoni, usishughulike, sie tumo. Je, Mungu haoni? Je, Mungu haoni? Mnafikiria kwamba Mungu ameghafilika? Mnoharibu watoto wa watu kwa kuwatia kwenye magari ya vioo kiza na wake za watu. Mnafikiri Mungu haoni? Mwenyezi Mungu anaona, hakughafilika kwa hilo. Kwa hiyo mtoto akishanunuliwa simu na nini na nini, anapelekwa kule. Wengine huchukuliwa wakacheze ngoma mahoteli, wanacheza ngoma, wanawafurahisha wazungu. Cheza ngoma, cheza ngoma, mpaka wengine wamefika kujenga nyumba kwa kucheza ngoma. Sasa michango inatisha ya hali mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Mwenyezi Mungu anasema saidianeni katika mambo ya wema na msaidiane katika mambo ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, mwanamke we umesaidia kwenye mambo ya wema? Na tizama Mwenyezi Mungu aliposema saidianeni kwenye wema, hakuiacha tu hivi hivi, ikawa saidianeni kwenye wema. Alichokiongezea watakwa, kwa sababu mtu anaweza kufanya mema lakini akawa si mcha Mungu, malipo yake akapewa hapa hapa, au anafanya mema kwa kujionyesha kwa watu, au anafanya mema ili ajulikane kwamba yeye ana uwezo, ajulikane, asifiwe. Kwa hiyo hii inakuwa ni sehemu kama ndani yake ina ushirikina. Lakini ili iwe safi, wema uwe safi, wataawanu ala albirri, saidianeni kwenye wema, watakwa na uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima wema ufungamane na uchaji Mungu. Ukisikia mtu anafanya wema kwa ikhlas, ikhlas ni nafasi ya ucha Mungu. Hakuna atakayepata ikhlas isipokuwa yule ambaye yuko katika taa na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hiyo ikhlas. Utasikia nia safi hairogwi, nia safi haipatikani isipokuwa kwa yule ambaye yuko katika hali ya usafi kwa ajili ya Allah, ndiyo nia safi inapatikana. Wanawake wangapi washachangia kuonekana, kushonyesha mishono ili ndugu zao wa kike waweze kuiga mishono ya nguva, twiga, sijui mishono gani, wana mishono tele. Sina radhi kwa baba wala kwa mama, imepasuliwa mbele na nyuma. Sina radhi kwa mjomba wala shangazi, sehemu zote nne imepasuliwa. Magwaguro yanaonekana. Papi, nasema tena papi. Papi za nguo zinaonekana, nguo ya ndani ina papi yake hii. Kitambaa kikiwa laini, papi inaonekana. Na rangi inaonyesha kwamba huyu alivaa nyeupe, kijani, buluu, njano. Kwa hiyo anatafuta kitambaa kinachoitwa TV, kinaonyesha, na huku akijitikisha naye. Mwanamume anasema leo ya kijani jana ilikuwa ya blue, leo ya kijani Mashaallah. Tena watu na mashaallah juu. Mashaallah. Haya ndio tunayoyataka. Yakiondoka haya tunaumia sie. Kwa hiyo ndio maana ukipiga kelele kuhusu wanawake wasende uchi, kuna wanaume wanakasirika, kuna wanaume wanakasirika. Wanakasirika. Tena si wanaume watupu, na wabaya vile vile wa kike wengine. Ala, itakuwaje tusende uchi? Ala, waume wenyewe hakuna. Ala, kwani wewe umeambiwa hupati mwanamume mpaka uende uchi? Na mambo mbalimbali ya mitindo. Kuna vivazi vinavyoitwa vikuku wanovaa wanawake, wanaume wanavaa mabangili. Jana dume zimana alikuta nimevaa bangili. Wanawake wanavaa vivazi vinavyoitwa vikuku. Walikuwa wavae ndani kwa waume zao, wanavitoa nje vikuku hivyo. Vinatafuta mtama huku nje. Hivyo vikuku vinatafuta mtama huku nje. Kwa hiyo anavaa kikuku mguu mmoja, hawajatosheka sasa na wa pili. Kwa hivyo mtu akitembea kinaonekana kikuku kile, mpaka mtu asema kikuku kile lazima nile supu kwa kikuku kile. Mijana dume inafurahia, inafurahia. Wanafurahia dhambi watu, wanachekelea dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watadhakuna wala tabkun, hivi mnacheka wala amli. Watadhakuna wala tabkun, hivi kazi yenu kucheka wala amli. Mwenyezi Mungu anataka sisi tulie kabla hatujamwelekea yeye, tulie. Haya ndo mtu namkuta anaranda na vikuku vyake mwenyewe, tena vingine vinalia kengele vile, kwanja kwanja kwanja, utafikiri jini mtu. Saa 8 ya usiku, kwanja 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 kwanja, utafikiria jini. Na taarifa inatolewa ya utendaji wa dhambi wa mavazi. Mtu anaweza akavaa vazi tu akajulikana kwamba huyu ni mshabiki wa dhambi fulani. Ukivaa kikuku tu unajulikana kwamba wewe ni ambaye huna matatizo sehemu zote, unaweza ukazifanyia kazi. Ndo maana yake nakupeni taarifa, we iga tu, iga tu. Si unapenda kuiga we? Kwamba sehemu zote uko tayari, sehemu zote za siri uko tayari wewe kutumikia upumbavu, kumwasi Mwenyezi Mungu. Ndo maana yake. Na wanaume nao wana ishara zao, kuteremsha suruali mpaka humu. Akishateremsha mtu suruali mpaka humu, yakabakia makalio huku chini anaikanyaga, basi huyu anaonyesha wazi kwamba hizo habari anazipenda. Liwati, dhambi ambayo Mwenyezi Mungu anakasirika, Arshi Rahman inatetemeka kwa watendaji wa dhambi hizo. Inafika muda unaambiwa mwanamke netball. Ukiulizwa mwanamke netball nini na mambo mengi, utasikia mwanamke pochi we. Haya mitindo kama hii, mwanamke pochi, na wengine wanaiga wanasema mwanamke pochi, mwanamke jinzi, mwanamke jinzi, mwanamke fulana, mwanamke fulana, mwanamke ajira, mwanamke ajira. Kwa hivyo lazima apate ajira hata kama atafanyiwa maovu, lakini apate ajira. Inafika muda mtu anakuambia usinioe sasa hivi sijapata ajira, mpaka nitakapopata ajira nitakutegemea wewe mpaka lini? Kwa hivyo anazidi kung'ang'ana, anangoja ajira na wala haipati. Na wangapi washaajiriwa mpaka waziniwe? Wangapi? Watoto wangapi wameshaziniwa na watu wenye nyadhifa wako sehemu za ajira, mtu mpaka anafika kujisifu. Mimi mtu anataka ajira aje aonane na mie kwanza nimfagie. We umfagie? Ndo maneno yako, ndo jeuri yako ulionayo wewe. Nimfagie kwanza nitampa ajira. Mpaka mtu anafika tena ndo sina budi tu. Huna budi uzini eh? Huna budi umwasi Mungu eh? Sina hiyo budi, maana vitambulisho vyote ninavyo, certificate zote ninazo, lakini bwana yule kanishika kanambia haniajiri mpaka. Akisema mpaka si kama kakataa, mpaka kuna ahadi fulani hapo. Mpaka.
Wangapi washaharibu wanawake, washawachafulia maisha yao wanawake. Kwa hiyo mwanamke ajira, lakini ajira lazima watu na wao wafanye ajira yao. Kwa hivyo wakishafanya ajira yao, anapewa ajira. Akishaingia kazini kashapata ajira kwa mambo hayo ya ajira, ajira hayo tushafahamiana, eh? Sasa anaingia kwenye ajira, cheo sasa, yumo ndani ya kazi sasa, anataka kupata cheo. Umekuja hapa, scholarship yako imekuja, lakini kila nikitizama naona hustahiki, kwa sababu kwanza mjuba, halafu huambiliki, halafu umejizonga maguo mengi. Ala. Unaona kesi hiyo? Mbona unajifanya shekhe bibi wewe? Hakuna shekhe mwanamke. Lakini hayo ndo maneno ya mjini, eh? Umejifanya shekhe bibi wewe. Sawa? Itakuwa kama yuko shekhe mwanamke kwa wanawake wenzio. Sawa? Lakini kwa mwanamume itabidi lazima, hata kama mwanamke kasoma vipi, mwanamume itabidi ndo kiongozi. Yeye atoe tu yale maelekezo. Sasa unajifanya shekhe wewe, unajifanya shekhe. Hapo bwana hupati kitu. Jamani mimi mke wa mtu vo. Si hatutizami hayo, wewe unataka kwenda sehemu sema. Kama mwanamume anaambiwa wewe hutaki eti tungekupeleka, atoe rushwa. Sasa mwanamke haambiwi alete pesa, kwa sababu wanaume wanakitizama kwa mwanamke pesa na sehemu yake ya kumharibia mambo yake. Bora vipi? Wanaona bora wampate yule mwanamke kuliko pesa. Kwa hiyo mwanamke, rushwa yako haipendezi. Hawaitaki wanaume rushwa yako. Rushwa yako ni wewe mwenyewe. Na ndio maana wakati mwingine, okay, jamani basi kama mnataka hizo pesa hizi, ambalo tunataka pesa sio? Hebu sogea huko. Jamani haifai hivyo. Jamani haifai, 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 haifai. Unajua tena jana dume tena ni khabithi. Midude ishazoea laana. Halafu wengine wanajisifia hasa wanaume. Utafikiri nina dawa ninavyowapata wale wanawake. Una dawa ya kunguni au? Huna dawa, una laana we. Laana ulionayo. Kwa hivyo ndo maana inakuwa ile laana inaendelea. Kwa hivyo unakuta wanawake wanakashifiwa, na wengine wangapi wangapi wakishapata ajira wanaanza kuwaletea kibri na kejeli wanawake wenzao. Ataanza kuvaa kiatu cha mchechemeo, ofisini atakwenda ana mapiko. Wanawake wenzio watakuwa wamejistiri vizuri, yeye atakuwa na mapiko, na yeye ndo atapewa kipaumbele kule ofisini. Namuona mwenzenu hapo juzi karudi Uingereza na hata bado. Kwa hivyo anavyojifanya, kwa sababu anaweza kuzungumza na wazungu, anaweza kukaa na watu, hana noma. Sasa wewe mwanamke mwenzio ukiambiwa hana noma, unajua vipi? Anaambiwa hana noma. Hana noma. Kwa hivyo anakuwa kila anachozungumzwa yeye, sasa bosi nifanye nini? Fanya hichi. Haya, fanya hichi. Mtu anafika kurejeshwa nyumbani kwake na bosi wake saa 8 ya usiku, kulikuwa kuna kazi ya ziada. Kweli kulikuwa kuna kazi ya ziada. Kweli. Wanaita overtime kizungu. Overtime ndio imezidi hiyo kwa mwanamke na mwanamume wanafanya kazi inaitwa overtime. Overtime maana yake imezidi. Hiyo time itafanywa na mengine overtime. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, wanawake wengi wao wanawatia kashfa wanawake wenzao. Mwanamke anakwenda uchi mpaka mwanamke mwenziwe anajishika kichwa. Hii tena imezidi. Sikwambii wanaume watakuwa hali gani. Anajikamata kichwa bwana, mwanamke mwenziwe pale katumaliza. Na ufito wake tu yuko paku, paku, hata habari hana. Yeye anacheka, anaonekana matiti ya watu wanayaona wazi. Ameinua kwapa kama kilo moja ya utumbo. Na mwanamke akionekana kwapa, sehemu ya kwapa itakapoonekana, matusi makubwa sana. Baadhi ya wafasiri ndani ya dini wanasema mwanamke akionekana sehemu yake ya kwapa, ameonekana sehemu yake ya siri yenyewe hasa. Ndivyo ilivyo, kamera iko vile vile. Kama ulokwenda toa photocopy Wangapi washaonyesha sehemu hizo? Mtu anajituka dola maji, yuko hivi, makwapa nje, yuko kutufanyia kinyaa tu. Kwa nini? Halafu eti anafika muda na kwenda kuswali. Unaswali nini wewe? Swala maskhara nini? Mtu anakwenda kuweka udhu, anakwenda kuweka udhu. Si anaweka udhu yule? Wallahi anaweka udhu, yuko nje na sidiria anaweka udhu. Ah! Haikukaa kanzu utakaa udhu. Watu hufanya maskhara sana bwana. Anaweka udhu mwanamke yuko na sidiria tu, kichwa wazi au kajitupia kanga hapa kwenye kichwa, tena yuko nje wanaume wanamuona, anaweka udhu. Kibuno kakitoa huko utafikiri pijo. Ah! Atakubali wapi bwana Mwenyezi Mungu? Sasa haya mambo yanatakiwa lazima yawe na mazingatio. Wanawake mnawapa maafa wanawake wenzenu, wanalia kuhusu nyinyi, bado mmeng'ang'ania maovu, mnachangia maovu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya wema na uchaji Mwenyezi Mungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwani, msisaidiane katika madhambi pamoja na uadui. Wanawake wangapi mshachangia wenzenu kuwapeleka wakenda wakawa na mitindo ya kutoa mimba? Yalikuwa hayapo haya, lakini baadhi yao walijipeleka katika hali hii. Zinaa ilipokithiri, wakawa sasa wanajua jinsi gani ya kutoa mimba. Aibu hii wanaikimbia, lakini wataikuta aibu siku ya siku kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma tubla sarairu, siku ambazo zitafichuka siri, walotoa mimba wote wataijua siku hiyo, walomshirikisha Mwenyezi Mungu wote wataijua siku hiyo, walofanya mambo yao kwa siri vichochoroni, siku hiyo yatatoka mambo yote, Mwenyezi Mungu atafichua siri. Wanaogopa aibu, wengine washatoa mimba 2, 3, 4, 5. Haoni tabu mtu kutoa mimba 5. Na ndiyo imekuwa kawaida yao, na ndo baadhi yao wengi wanapata madhara ya matumbo. Ukisikia kesi kubwa za matumbo ziko za kina mama, pamoja na kwamba wao wana sehemu ya kizazi, lakini hivi sasa wanatiwa adabu kwa kutokana na matukio ya mauaji ya utoaji wa mimba. Kwa hiyo inakuja kesi kubwa sana, na ndiyo maana utasikia kuna madaktari bingwa wa matumbo ya kina mama. Hatujawasikia kwamba kuna daktari.